Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kutufuatilia sisi the Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sasa stori kubwa ambayo tunaenda kuizungumza hapa ni kocha Juma Mgunda ambaye ni kocha wa muda ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ameweza kuzungumza baada ya mchezo kutamatika dhidi ya JKT Tanzania na kuweza kuzungumza kwamba Simba kuna vitu ambavyo wanatakiwa kwenda kukaa mezani kwa wao kama viongozi pamoja na kocha ataandika ripoti kwamba waangalie ni sehemu gani ambapo walikosea kwa msimu huu, kwa sababu inachozungumza kwamba timu hii ilikosea kwenye maandalizi ya mchezo. Simba ilionekana ilikuwa nyuma sana, maandalizi yake hayakuweza kuwa mazuri licha kwenda kuweka kambi Ulaya, lakini maandalizi yake hayakuridhisha na kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakizungumzia. Juma Mgunda pia aliweza kuzungumza kwamba viongozi natakiwa wakae watathmini mezani, wakae kwamba waangalie ni sehemu gani ambayo wameweza kufeli na ni sehemu gani ambayo wamekosea kwa takriban miaka mitatu ili kuweza kurudisha thamani na ukubwa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ili iweze kurudi kimataifa kama walivyozoea. Kurudi kwenye ngazi ya mashindano ya CAF Confederation Cup ni kuteleza kama kuteleza sehemu nyingine. Kwa akasema viongozi bado wana nafasi ya kujipanga na kutathmini madhaifu na mazuri ambayo wameyafanya kwa msimu hii mitatu, na waweze kuangalia ni vitu gani ambavyo walivifanya kwa kipindi cha nyuma na kuweza kufanikiwa kuweza kuchukua ligi kuu kwa miaka minne na kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kocha huyo aliweza kuzungumza kwamba timu hiyo iweze kujipanga upya na kuangalia hizo sehemu ambazo wamefeli. Kikubwa, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram ambazo tunapatikana kama The Home of Sport TZ, na kurasa wetu wa Facebook tunapatikana kama The Home of Sport TZ, na mitandao mingine ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo kama The Home of Sport TZ, ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo.